Out of 217 shillings which people are going to pay per liter, 30 shillings goes into some people's pockets.
Na mtazamaji wa Kenya 54 News, karibu tena. Kiongozi wa chama cha upinzani cha Azimio la Umoja hapa nchini Kenya, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, hapo jana akizungumza alikashifu serikali ya William Samoei Ruto akisema ya kwamba kuna viongozi ndani ya serikali ambao wanajihusisha kwa kuwaibia Wakenya kwa kuongeza bei ya mafuta kwa njia ambazo zisizo halali, na hicho ndicho kitu ambacho hata kilisababisha Rais wa nchi ya Uganda Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni kuacha kufanya biashara za kununua mafuta kutoka hapa nchini Kenya. Na Raila Amolo Odinga alisema ya kwamba kuna ile government to government scheme ambayo ilisainiwa na Kenya, Abu Dhabi pamoja na Saudi Arabia, na alisema ya kwamba hiyo ni scam, na kwa hivyo ni njia moja tu ya kuendelea kuwaibia Wakenya. Na Raila Amolo Odinga aliendelea na kusema ya kwamba kati ya zile shilingi 17 ambazo zinauzwa kwa bei ya mafuta hapa nchini Kenya kwa sasa, shilingi 30 huwa zinaenda kwa watu binafsi. Na ndio manake Raila Amolo Odinga anasisitiza kwamba atakuwa anawataja hawa watu ambao wanaojihusisha na hiki kitendo cha kuendelea kuwadhulumu Wakenya kwa kuongeza bei ya mafuta kwa njia ambazo zisizo halali. Na hapo awali Mheshimiwa ama waziri wa Energy and Petroleum Mheshimiwa Davis Chirchir alikuwa amesema ya kwamba bei ya mafuta inatarajiwa kupanda hata hadi shilingi 300 hivi karibuni.
Pricing is likely to go to $150 per barrel in the coming months. And that, when you print the liter in the market, is likely to really continue accelerating the price to the liter at the pump.
Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News, ndiposa wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.
And it could go as high as $300. 300 shillings per liter.